Dogo ikawa amecheza na mwenzie akapata mtoto hicho. Na sasa ukizungumzia kwenye masuala ya ndoa, kwanza inabidi kwanza utengeneze mazingira ya kusema mimi huyu nataka nioe. Na ukimwona mtu amemuoa mtu, amechukua jukumu la familia yake na familia ya yule mtu wake, anaimudu kiujumla.
Sasa je, swali ni kwamba umekuwa umedeti na mwanamke muda mrefu sana, maana mpaka kufikia mna nini, mnafikia hatua ya ujauzito hadi mnakuwa pamoja kwa muda huo wote hadi kufikia kipindi cha kujifungua mwanamke huyo, lakini baada tu ya kujifungua wewe ukashiriki, yani tuchukulie imagine ni wewe ukashiriki tukio la ndoa na mwanamke mwingine tofauti na yule ambaye umezaa naye. Kipindi chote cha maisha ulikuwa ukideti naye kimahusiano na kwa kuamini mwanamke yule kwamba wewe ni mwanaume wake sahihi kwa upande wake. Unazungumziaje hili hapa kwamba yani jamii wakuelewe, watuelewe vipi sisi wanaume katika matukio kama haya?
Mwanangu, kwanza ukizungumzia kwenye masuala ya kuoa, kwenye masuala ya kuoa wewe acha tu. Kwanza unaweza ukawa una date naye yaani unaweza ukawa una date naye mwanamke, alafu kisha unaenda kudate na mtu mwingine, ukakuta utofauti kabisa, kwa sababu yule unao date naye na huyu ambaye uliozaa naye inawezekana ikawa kwa tofauti, kwa sababu inawezekana ukawa umeenda kumuoa kwa sababu umefuata tu mazingira ya kwao au umefuata nini, ila yule uliozaa naye inawezekana yeye hakuwa na maneno mazuri kwako wewe na hakuonyesha nia ya ndoa.
Ndio. Ndio.
Ndio hicho tu.
Kwa hiyo unawaambia nini wanawake kupitia live hii ya leo ili wajifunze na wao kuhusu sisi wanaume, kitu gani wakizingatie wakati wanapokuwa katika mahusiano na sisi wanaume?
Hii ukweli tu. Mwanamke anahitaji kudekezwa, anahitaji kubembelezwa na uwe mkweli ndani yake. Ukishamzingua mara moja atakuvumilia, lakini kila siku unaendelea kumchanganya. Sisi hatuna subira bwana. Hususan mimi. Mimi bwana ukinichanganya tu nakupa kadi nyekundu.
Aise, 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 dada zetu muwe makini wakati mnapoendelea na mahusiano kupitia wapenzi wenu. Yaani wakati wote uwe macho na umjue mwanamke wako au bwana wako anatakaje.
Bana. Mbona mali? Mbona mali? Mbona mali?